Ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema hatashiriki kwenye mazungumzo ya kitaifa yaliyotangazwa jana na Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, akisema kuwa Wakenya wanataka majibu kupitia vitendo. Kalonzo aliyesema haya baada ya mkutano wa Baraza Kuu la chama cha Wiper, ambapo aliongezea kuwa hawezi kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza kwani imelemewa kutimiza malengo yake kwa Wakenya. Na kama Paul Kamau anavyotuarifu ni kwamba Raila vilevile ameonekana kumgeuka Rais William Ruto kuhusu mazungumzo hayo ya kitaifa.
Baada ya kususia kikao na wanahabari kuhusu mazungumzo ya kitaifa hapo jana, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema hatashiriki kwenye mazungumzo hayo, akisema Wakenya wanataka majibu kupitia vitendo, huku akiongeza kuwa hakuhusishwa katika shughuli hiyo ambayo anasema iliharakishwa.
I remember President Ruto saying, "Let's have some tea." So if there were consultations about having a national dialogue, my view is those were hurried and there wasn't a full consultation. What the country wants is fidelity to the rule of law, fidelity to our constitution, and the fact that Kenyans and Gen Zs in particular want their country back.
Matamshi ya Kalonzo yamejiri baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kukemewa na Wakenya baada ya kukubali mazungumzo hayo. Odinga aliyefanya kikao na maseneta wa ODM wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, akisema ameshauriwa na viongozi kwamba Wakenya hawataki handisheki na ujumbe umemfikia.
Kenyans are saying they don't need dialogue. There have been too many dialogues so far. So, and really this dragging of feet, we don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy.
Katika kikao cha jana, Odinga na Rais Ruto walisemekana kufanya kikao wao wawili pekee kabla ya kukutana na viongozi hao wengine na hatimaye kutangaza kuwa kutakuwa na mazungumzo na kuibua maswali iwapo Odinga na Ruto wananuia kuunda serikali ya pamoja.
Gen Z also do not want a corrupt country. What they are crying against is the mismanagement of the affairs of this country. And they have also given up on Ruto and his whole team. And that's why they have said again and again, Ruto must go.
Maswali bado yanaendelea kuibuka iwapo muungano wa Azimio utajinasua kutoka kwa mawimbi ya kisiasa kutokana na handisheki kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Apol Kamau, TV47, Nairobi.